Na najipa imani, labda kesho ndoto itakuwa.
Bwana shemeji, kuna jambo kidogo ambalo nataka tulizungumze juu ya huyu mtoto. Na kama unavyojua kwamba mpwa wangu ni kijana ambaye nilikuwa naishi naye pale nyumbani, lakini mambo ya ujana bwana kidogo kukawepo na shida, sinaweza nikasema ni shida au ni jambo la heri, lakini sijajua kwa upande wako utalipokea vipi.
Sawa, nakusikiliza. Mbona unazunguka sana? Sasa hivi hatupigane pigani, sisi familia bwana. Hamna ile kupigana sijui kusukumana sukumana, sasa hivi ni familia, huko ni familia shemeji.
Tunakusikiliza. Zungumza. Toa hoja zako sasa.
Kigeni kipi? Kama nilivyozungumza, nimefanya uchunguzi wangu, nimepita kuchunguza kokote, nimekuja kugundua yule mtu kumbe ni mlemavu. Hivi kaka, unamchukuliaje mtoto wetu? Mtu ni bubu. Wewe hujui kama bubu ni ulemavu? Unataka kuja kuingiza kwenye familia vitu ambavyo havipo. Tumezaliwa watu wazima wakamilifu. Unatuingizia mtu mlemavu kwenye familia. Unachoona kinachokuja kutokea ni nini? Huku kuchekea kwako kunakochekea huku, tunatarajia kupata vizazi vya ulemavu. Maana mimi nishachunguza yule bwana hafai.
Kwanza nikwambie kitu kimoja. Hili jambo unalofanya unamkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote, Mwafuu semempenda mwenyewe. Wewe una sababu gani ya kuzuia hili jambo? Kama ni ndoa ni jambo la heri, wewe unazuia nini? Ina maana Mwafuu alikuwa hajui? Alafu labda nikwambie, kila mtu hapa duniani ameletwa na Mwenyezi Mungu, ana riziki zake. Unamuona mlemavu, si unamuona kitu gani, ana riziki zake. Kwa nini unataka kuingilia kazi ya Mwenyezi Mungu? Wewe una utabiri gani kwamba sisi kwamba Mwafuu labda mtu akija kupata kizazi chake kitakuwa cha kilemavu? Alafu sio watu kwani?
Sawa sawa. Sasa jambo ambalo lipo, kipindi tuko pale nyumbani, yule kijana Chandim alipata bahati ya kumpata mchumba. Ana binti, kuna binti mmoja ambaye walipendana wenyewe, lakini kwa bahati nzuri zaidi kwamba upendo wao ulikuwa upendo wa manufaa mpaka sasa hivi tunavyozungumza, mpaka tulifikia kipindi ambacho labda kwamba wenyewe wafunge ndoa waishi mke na mume.
Nani huyo Chandim pamoja na kasoro alionayo amepata mpenzi na mapenzi yao yakadumu? Wewe usio unaniletea mambo ya aridi na firimoni hayo. Mapenzi kudumu hayo.
So
Haya, kati ya hao wawili naomba nijue ni nani amempenda mwenzie.
binti
Ndo amemtaka mwenzie. Madhaifu yake anayajua.
yani madhaifu, hali ya nyumbani pale, kila kitu.
Haya sasa usiku wakilala. Haya, wakitokea wezi tufanye, inaweza ikawa rahisi kuwasiliana, yule akamwambia mwenzake wezi hao akawasha taa. Haya, akitaka unyumba.
Sasa akitaka unyumba, hivyo vitu vingine viko automatic shemeji. Yaani kuna vitu ambavyo sio vitu vya kuzungumza labda kusema kwamba vina kona kona. Wale ni wachumba ujue. Au ni wapenzi sawa, tuseme washaingia kwenye jambo la ndoa. Unadhani hilo jambo linashindikana vipi?
Dada, hujafa hujaumbika. Acha hii ndoa jambo la heri lipite. Shida iko wapi? Eti
Mimi sioni shida kwa sababu wewe hivi mimi nashangaa tu nini kinakupa tabu, kwa sababu wenyewe wameshapendana. Labda wenyewe wana lugha yao wanaoelewana nayo na ndio maana wakapendana. Hebu wewe waache waoane.
hebu imagine, jiangalie, wewe una ndoa ngapi? Una ndoa ngapi umeachika? Kuna mtu anakuchagulia mume wewe? Eh? Si una ndoa ya nne? Kwamba Mungu anakupa hizo riziki, unapata ndoa unaziharibu wewe mwenyewe kwa mikono yako. Wacha tu. Hebu acha watu wakaanze maisha yao. Hutaki kumpangia mtu kila kitu.
Basi mume wangu, mimi naona hauna haja hata ya kutokwa povu sana.
Hapana, anakufuru Mwenyezi Mungu huyu. Wewe ndio muumbaji.
Kama ni rahisi mbona hujaoa kilema? Apewe mtoto haki yake. Yaani nini kumleta kilema mundani?
Okay, sawa. Labda tuzungumze kitu kimoja.
Na bahati nzuri mjomba wangu yuko vizuri yule. Nilijali soka na kwamba labda nini, na kwenye malezi ambayo mimi nimemlea yuko vizuri kabisa.
Anyway, acha kuwa kama dalali mzee, mbona unaongea sana? Yaani wewe kama unampigia debe, yani kama wewe ndio muoaji sijui nini nini. Achana na hizo story. Mimi naona kama amepata mwenzie na anahitaji kufunga ndoa. Mimi yule mtoto sijamlea, hajatumia pesa yangu yoyote. Basi katika haki zangu walau ili jambo limekuja muda muafaka, ni heri tulifanye haraka iwezekanavyo, na mimi niweze kushiriki katika vile vitu vya msingi ambazo mzazi anatakiwa kumfanyia mtoto ni kumsomesha pamoja na kumwozesha. Kama kumsomesha mlipambana, basi hili naomba liwe langu.
Sawa.
Mchumba anatoka wapi?
Mchumba na bahati nzuri limekuwa kama bahati bwana Samofi.
Samofi.
Subiri basi kwanza kwa shemeji. Kaka yake Samofi si unamfahamu yule alofariki? Sasa mtoto wa kaka yake yule mwanne yule. Yule binti fulani mweusi mweusi hivi.
Aisee, huu mpunga umechanulia karibu, hauendi mbali, yani unazunguka humu humu. Anyway, pia kwa Samofi hakuna kilichoharibika hapo. Mbuzi wa Bwana Heri shamba langu, au sio bwana? Hakuna jambo gumu hapo. Niachie mimi na nitakupeni majibu mazuri. Kifupi naona tujiandae kwa ajili ya harusi.
Mwafoo na huyo jamaa yake hawajuani?
Wanajuana.
Nani kamuelekeza aje hapa alete posa?
Wenyewe wameelekezana.
Umekaa na Mwafoo?
Asikuumize kichwa.
Umekaa na Mwafoo kaongea naye?
Kwa hiyo hata kama ameelekezana, amekuja na ndo yaani na wewe ndo upo kipaumbele na kumpokea huyo mtu.
Analazimishwa.
Mimi siko sawa na nyie.
Sasa wifi unataka nini? Mbona sisi hatukuelewi? Mapenzi ni yako ya kwake.
Nataka ninachohitaji Mwafoo apate mwanaume msomi, mwanaume anaeleweka na sisi tukae kwenye uhalisia.
Haya.
Lakini mnakuja kilema.
Wewe wanaume wako unaletea madalali, unasoma umesoma wapi? Unachocha udalali? Labda nikwambie kitu kimoja. Utake usitake, Mwafoo ataolewa na mtu ambaye amemleta yeye hapa. Wewe huna mamlaka ya kumzuia Mwafoo asiolewe. Wewe nani? Vipi? Wewe kuna mtu kukupangia?
Jamani, mambo huko nilipotoka ni mazuri. Barua yetu imepokelewa, majibu tayari nimeshapewa. Swala lililokuwepo mbele yetu katika kikao hiki ni swala la ndoa tu, na wapangaji ndoa ni sisi, ndo raha yenyewe, kwa sababu sisi ndo tuna presence. My presence, my king, my presence, king and my princess.
Barua ile kule imepita.
Barua, majibu, yani kule kwenye masuala yako ya ndoa. Kwenye mambo yako ya ndoa mwanangu, fresh. Sasa tukubalianeni sisi shughuli tuifanye lini? Tuifanye leo, eti leo tuifanyeni Ijumaa ya wiki hii au tuifanyeni wiki ijayo? Tunaifanya shughuli lini? Mimi upande wangu kwenye masuala ya fedha niko tayari.
Sasa hilo bwana shemeji, kwa sababu wewe upo na wewe ndo mkuu wa familia hapa, wewe ndo wa kutoa tarehe bana, tumalize au vipi shemeji?
Fedha sio tatizo bwana.
Mwafoo mwanangu, nimekuita hapa na mengi au machache ya kuzungumza na wewe, na ndio maana dada yako nimemsogeza pembeni, kwa maana kwamba hayamuhusu tunayoongea mimi na wewe. Mwafoo mwanangu, umeshakuwa mkubwa. Unakoenda kuingia, unaenda kuingia kwenye wimbi la mapenzi au kwenye maisha mapya ya ndoa. Ninachokueleza hapa Mwafoo mwanangu ni kitu ambacho kipo, alafu inabidi ukizingatie. Sijui unanielewa mtoto wangu? Mwanangu, ndoa ina maana kubwa sana. Ninapozungumzia neno ndoa, naongea kitu kizito sana mwanangu. Na ndio maana hata mafundisho yanatuambia fuata maneno ya mtu, usifuate tabia zake. Ninachokueleza hapo, usifikirie kwamba yeye mbona shangazi hii sasa anaenda kuolewa ndoa ya nne, ataniambia nini nikamuelewa. Usifikirie huko mwanangu. Hata sisi Waislamu tunakuambia kwamba shehe anapohubiri mfuate maneno yake, ile ndo dawa na si vitendo vyake. Haina maana mimi nisikuelekeze kwa kutokana na niliyoyapitia, ila fuata mafundisho yangu mwanangu. Naelewa mamangu. Na kikubwa zaidi, Mwafoo ni binti mdogo, pia unaifunga naye ndoa, naye ni bado ni mdogo. Mwafoo mwanangu, nenda kalinde ndoa yako, Nenda kawe mke bora kwenye ndoa yako. Sawa mwanangu? Ndoa nzuri ni ile ambayo mwanamke yupo kwenye muonekano wa kumsikiliza mume wake hata kama ni mdogo. Yupo kwenye muonekano wa kumlinda mume wake hata kama ni dhaifu au ni kilema. Na ni vizuri kwamba umekuwa na hisia na mwenzio, hujajali kwamba ni mtu wa aina gani, wala hujaangalia ni mtu ambaye amekosa nini au ana mapungufu gani. Utanisamee mwanangu kwa kuwa mimi hapo awali najua nilikosea, lakini kwamba namshukuru Allah amenirudisha, nimeelewa nini nilikuwa nafanya na nimekiri kwamba nilikosea. Sikupaswa kumnyanyapaa yule kijana.